Lakini kumbe kuna wanawake walikuwa hawajanipenda mimi, ila walipenda mali zangu. Hizi mali unazoziona huwezi kufanya chochote. Yaani kama utanipenda kwa dhati, hizi mali zitakuwa zako. Lakini kama utapenda mali, huwezi kula.
Mbona nikaona jeneza. Unajua kwanza nilishtuka. Nikasema, "Ee Mungu wangu, kitu gani hichi?" Nilikimbia. Sasa kati natunga kutana dada yake kazi, kanambia vipi? Nikamwambia, mbona ndani kuna hivi na hivi? Ananiambia hamna. Mbona ni mambo ya kawaida, mimi sijui.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Leo nimekupeleka moja kwa moja kwenye simulizi au hadithi inayomhusu Bwana Muslim Hamisi, kijana anayelala kwenye jeneza. Kama unakumbuka, alisema mwenza wake ambaye anatarajia kumpata awe na ujasiri wa kulala kwenye jeneza, na leo tumemkuta naye. Leo tutapata nafasi ya kuweza kuongea nao wote wawili, Bwana Muslim pamoja na mke wake. Je, unaweza ukajiuliza mwanamke huyu amepata wapi ujasiri wa kulala kwenye jeneza na mume wake, na sio jeneza tofauti bali wanatumia jeneza moja? Usikae mbali ili uweze kujua kwa kina juu ya kisa hiki cha Bwana Muslim Hamisi anayelala na mke wake kwenye jeneza moja.
Habari yako mzee?
Salama, habari ya wewe?
Salama kabisa.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Ya.
Tumefika kwako kwa mara ya pili tena baada ya kupata taarifa kuwa umepata mwenza ambaye amekubali kufata yale masharti yako ambayo wewe unayataka. Sasa hilo tunalifahamu sisi ambao tuliwasiliana kupitia simu. Hatukutaka ishie hapo. Tulitaka watu ambao wanatutazama pia waweze kujua ukweli juu ya hili swala. Okay, karibu. Kwanza kwa mwanzo kabisa tungependa ujitambulishe, watu ambao labda wakujui wakujue, ambao walishawahi kukuona wakukumbuke wewe ni nani. Karibu.
Aise, asante sana. Kwa langu jina kama huwa kawaida jinsi ninavyojulikana au ninavyofahamika, naitwa Muslim Hamisi au Babu la Bagamoyo. Inamaanisha kwamba sio kama najiita, ila nimeitwa na wakuu wenye nchi yao, wenye mji wao, wenye pwani yao, ndio wamenimilikisha hilo jina la Babu la Bagamoyo. Ninapozungumzia Babu la Bagamoyo, namzungumzia mtu mmoja mzito sana kuliko hata jinsi nyinyi mnavyofikiria au mnavyofahamu. Karibuni sana kwenye hekalu langu jipya.
Asante sana.
Nadhani naona hii ni ngome nyingine, sio ile.
Ya, tunaona hata wakati unatuelekeza tulishindwa kujua huku ni wapi, hatukuwahi kufika.
Ya ni kweli, kwa sababu katikati hapa nilipata na changamoto nyingi kutokana na baada ya ile interview mlivyoirusha, kuna baadhi ya simu nyingi sana ambazo zilizoingia, lakini sikufahamu kwamba namba walitoa wapi. Lakini mimi sio mtu wa mitandao sana, huwa natumiaga tu kuposti kwenye akaunti yangu ya kazi ya biashara, lakini kaona namba nyingi sana zinaingia, nikashindwa kujua ni nani ambaye aliotoa connection ya namba zangu, wakati ingali nyinyi nilishawakataza hicho kitu, kwa sababu siko kwa ajili ya kutangaza maisha yangu. Haya sio fake maisha, hii ni real life yangu mimi, na enjoy. Nilishawaambia hapo awali kwamba sitaki kufanya matangazo kwenye hii dunia, na sitaki kuonekana mtu wa maajabu, sitaki kuonekana mtu ambaye wa tofauti. Kwanza naomba nitoe shukrani za dhati kwa watu ambaye walikuwa wamenitafuta, wengine wana shida na wengine pia wanahitaji kuonana na mimi kwa mahojiano. Lakini pia nitoe msamaha mkubwa sana kwa watu ambaye wanaonifahamu, hususan kama so mimi ni mfanya biashara mzee, japokuwa naishi maisha lakini mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao nishafanya nao biashara wananifahamu na wananiheshimu, lakini baada ya kuona hiki kitu kwamba naishi kwenye jeneza, imekuwa imewaletea sintofahamu. Kwa hiyo kwa upande mwingine umenishushia heshima yangu, kwa upande mwingine pia imenipandishia heshima yangu, kwa sababu kila mtu jinsi anavyolichukulia hili swala. Swala la kulala kwenye jeneza sio swala dogo, lakini pia watu wanalichukulia tofauti sana. Lakini kulala kwenye jeneza ni sawa, yani unajua jeneza ni sawa na kabati, kasoro majina tu. Na ndio maana hata kule madukani huwa wanayapunguza ukali wa maneno, wanayaita masanduku. Lakini ningeomba niwaambie watu wangu wa karibu, kwa watu ambao wanaonifahamu na wasionifahamu pia, ili swala walichukulia kawaida, kwa sababu swala la kulala kwenye jeneza kila mtu na maisha yake, na kila mtu anafahamu kitu gani ambacho kinachoendelea.
Kwa hiyo hivi ni vitu tu ambavyo vipo na ni vitu ambavyo tu vitaendelea, lakini pia mimi mwenyewe najua kwa sababu gani nalala kwenye jeneza na vitu gani ambavyo navifahamu na vitu gani ambavyo vinani affect. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinani affect na kuna baadhi ya vitu mimi napata faida sana kulala kwenye hii kitu.
Okay.
Ya, kwa hiyo kikubwa naomba kutanguliza radhi kwa wale watu ambao wananichukulia vibaya. Hapana, siko hivyo. Wengine wanasema nafanya kufuru, vitu kama hivyo, mtu gani wa dini labda atakuwa Freemason, atakuwa mchawi. Mimi sio mchawi bro. Ya, mimi ni mtu ambaye najifahamu, ila najua kitu gani ambacho nafanya. Na sitokaa eti kusikiliza kelele za watu kwa sababu eti nafanya nini nafanya. Hapana, huu ni ukuu ambaye niliopewa na lazima niutekeleze. Kuna watu wanajaji kuhusu maisha yangu kwamba kwa nini Babu la Bagamoyo tunamfahamu akiwa anaishi kwenye maisha ya kawaida, alafu pia tunakuja kuona ghafla yuko kwenye maisha makubwa, kwamba haya majumba amejenga saa ngapi. Labda naomba leo niwafungue masikio. Hii dunia, alafu dunia ilivyo, sio kila mtu anapenda kuweka maisha yake public. Mimi ninapokuambia wewe na mahekalu 300 napata faida gani? Yaani ili iweje? Kwa hiyo haiwezi kunisaidia kitu. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye mnayemuona au kila mtu ambaye anayeishi kwamba yuko kwa matangazo kwenye maisha yake. Mimi siko kwa ajili ya matangazo, so umenielewa? Kwa hiyo inamaanisha nilikuwa mimi kama mimi, hayo maisha ambayo mnayoyaona sasa hivi nilikuwa siyapendi, lakini nayaishi kwa sababu nimelazimishwa. Mimi nilikuwa na biashara zangu za kawaida na nilikuwa naishi maisha ya kawaida, japokuwa hayo maisha ambayo mnayoyaona sasa hivi. So umenielewa? Mimi kweli nina mali, sio uongo na sio za kufeki, na sina mijengo mmoja wala miwili. Sasa niwaambie, mimi nina mijengo mingi, ila nimemilikisha watu. Hapa mjini kuna mijengo yangu zaidi ya 30 wanamiliki watu, mahekalu nimemilikisha watu, mabosi wenye pesa zao, lakini mimi nilikuwa niko nje yao, lakini nilikuwa naishi maisha ya kawaida. Labda naomba niwaambie kitu kimoja, nimepataje hizo mali? Mimi babu yangu alikuwaga chifu mkubwa sana Bagamoyo. Si umeelewa?
Okay.
Bagamoyo kuna machifu wengi, lakini kuna chifu mkubwa wao ambaye alikuwa anaongoza pwani nzima ambao unaijua wewe. Si umenielewa? Sasa kitu ambacho kinachowasumbua watu kwenye vichwa kwamba kwa nini huyu kijana tulikuwa tunaona anaishi maisha ya kawaida, alafu leo tunamuona yuko kwenye maisha haya. Mimi nilikuwa nikijificha kwenye maisha. Babu yangu alikuwa chifu, tambua na kueleza, alikuwa chifu mkubwa. Kwa hiyo babu yangu inamaanisha alikuwa ni mganga ambaye wale wa kutoa kauli kwamba jua la leo ulioni. Babu yangu mimi alikuwa anamiliki nyuki, na watamani sana wale nyuki wangekuwepo mpaka leo. Si umeelewa? Alikuwa anasaidia watu, mashamba yake alikuwa analindwa na nyuki, yeye alikuwa alindi shamba. Zamani kipindi hicho alikuwa anaitwa Mzee Mamba, Chief Mamba.
Alikuwa anaitwa nani?
Si umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi wakati niko mdogo nimepewa historia kwamba mimi nilitakiwa niwe chifu baada ya kurithishwa na yeye. Kwamba mimi wakati anafariki yeye, mimi nilikuwa mamangu alikuwa ni mjamzito. So umeelewa?
Ah, okay.
Ya, mimi ni mtoto wa ndani ya ndoa. Ya, nimezaliwa kwenye ndoa, so mtoto wa nje ya ndoa inamaanisha, na ndio maana nikapewa hizi karama. Lakini mimi nilikuwa nazikataa kwa sababu sikuyapenda haya maisha. Yaani sikuyapenda kabisa. Kwetu sisi ni watu wa dini sana, lakini ili ni lazimu kuyapenda kwa sababu kutokana wakuu wenyewe walishaongoza. Mimi nilikuwa naamini vitu ninavyoviamini. Mimi kama ninavyokuambia nilikuwa mfanya biashara, mimi nina ofisi yangu ya furniture.
Ah, okay.
Nilikuwa ni mpambanaji wa kawaida na hakuna mtu ambaye anaamini. Nilikuwa napambania furniture, mimi nilikuwa ni mwanamuziki na nilishajisajili mpaka BASATA, nafahamika.
Okay.
So umenielewa? Mimi nilikuwa naamini kwenye muziki, kwenye maisha yangu kuliko mali ambayo za kurisishwa kisha nikalala kwenye jeneza. Nilikuwa nakataa hayo maisha. Lakini nilitafuta sana. Nilitamani sana kuwa star mkubwa. Nilitamani kuwa mtu ambaye yani wa kuwazidi wasanii wote Tanzania. Lakini wazee wangu waliniambia uwezo ukafanikiwa. Wewe ili ufanikiwe inabidi ulale kwenye jeneza ili maisha yako yakae sawa. Mali hizo hapo. Ukifanya hivyo hizi mali tutakukabidhi na utaishi nazo. Kwa hiyo mimi ili ni lazimu kuwakabidhi watu waishi na mijengo, mimi nikawe nyuma, nikawa naishi maisha ya kawaida, lakini nikawa na maisha makubwa sana. Na watoleeni mfano, kuna matajiri hapa mjini wanamiliki pesa kuliko unavyofahamu wewe, lakini baadhi ya wasanii wengi ndio wanaomiliki nyumba zetu. Mamlaka yake yote tumeyashikilia, sisi ndo tunafahamu. Si umeelewa? Sisi ndo tunajua.
Mimi kulala kwenye jeneza, kuna baadhi ya vitu navifahamu vingi sana vya nchi yangu kuliko hata nyinyi mnavyojua, lakini hakuna hata siku moja ambaye nimezungumza, na siwezi kuzungumza kwa sababu sio mamlaka yangu, sio mtumishi wa serikali, wala sio mwajiliwa wa taasisi yoyote. Kwa hiyo mwisho wa siku hivi ninavyokuambia kwamba nina ukuu mkubwa na nina vitu vingi ambao nafahamu. Baadhi ya watu wengi ambao wanaishi hapa mjini, wasanii, watu wengi ambao mnamuona nyinyi wana wasfa, wanamiliki mijengo yetu pasipo nyinyi kufahamu, na ni maarufu, wanajulikana na wanaheshimika, lakini sisi wenyewe tuko nje ya kamera.
Unaweza ukatutajia hata wawili watatu?
Siwezi nikakutajia kwamba ni mtu fulani na mtu fulani, ila tambua hapa nchini kwetu tuna watu wengi wengi wengi. Hakuna hata msanii mwenye nyumba yake hapa mjini, ni wachache mno, ni wachache.
Hata hizi ambazo wanatuonyeshaga mitandaoni kuwa wamejenga ni nyumba zao mpya na nini, kwa wanataka kutuaminisha kuwa sio wanao hawamiliki yani.
Chifu, nikwambie kitu kimoja, mimi nafahamu kila kitu kinachoendelea pwani, sio? Umeelewa? Tunapolizungumzia Babu la Bagamoyo, tunazungumzia mtu mwenye pwani yake, mtu mwenye mji wake, sio? Umeelewa? Kwa hiyo inafika muda kwamba nikikwambia kwamba kuna vitu ambavyo wanavifahamu, inabidi uamini kwamba mimi nafahamu, sio? Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavijua kuliko hata wewe unavyofahamu. Ila nataka leo niwadhihirishie watu, nataka niwadhihirishie wananchi, nataka niwadhihirishie wanadamu wenzangu kwamba mimi niko kwa ajili ya kusaidia. Kulala kwenye jeneza niko kwa ajili ya kufanya nini?
Kusaidia.
Kwa ajili ya kusaidia. Na sisaidii mmoja, mimi nasaidia jamii nzima.
Na tumekuja tumeona lile jeneza liko tofauti kidogo na ambalo tulilikuta kipindi kile. Ni lile lile lakini limeongezewa nakshi kama maandishi, picha. Unaweza ukatuambia ni kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Ukisema nakshi unanikosea mkuu.
Urembo.
Ukisema urembo unanikosea chifu. Nisikilize ninavyokuambia.
Ndio.
Usinikosee heshima. Mimi nawaheshimu na ndio maana nikawakaribisha. Nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa naamini kitu ambacho ninachokiamini, lakini wazee wangu waliniambia ili uende hivyo unavyotaka wewe kuwa kwenye peak kubwa, lazima uishi kwenye maisha haya. Kwa hiyo nimekubaliana na kuishi kwenye maisha haya. Kwa hiyo inamaanisha kwamba lile jeneza unaoliona niliambiwa litumie, na utakapolitumia lazima utafanikisha hayo mambo ambayo unayotaka wewe. Achana na mambo ya muziki, wewe inatakiwa usaidie watu. Kwa hiyo kwenye hii njia ya kusaidia watu itakusaidia wewe, utapata kile ambacho unachokihitaji. Kwa hiyo mwisho wa siku ili jeneza ukifanya hii kitu ikienda, sisi tutakufanya ili jeneza ndo tutakukabidhi rasmi na tutakutengenezea jinsi linavyotakiwa, na utapewa ule uchifu mkubwa wa kumiliki baadhi ya miji. Hivi ninavyoongea na wewe, lile jeneza wamelitengeneza wao, si umeelewa? Wamelitengeneza wao, wamenikabidhi.
Kwa vitu ambavyo vimeongezewa haukufanya wewe.
Mimi siwezi nikafanya hivyo vitu, sina mamlaka hayo.
Okay.
Mimi nafanyiwa, napewa, nakabidhiwa. Nikishakabidhiwa naambiwa fanya kitu, na nikifanya kitu naambiwa lazima kiende, si umeelewa? Lakini kitu kikubwa pia,
Lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya kusaidia watu.
lengo kubwa ni kusaidia watu, sio mtu mmoja, ni kuisaidia Tanzania yangu. Mimi ni mtu ambaye huwa nafuatilia sana mambo ya kiserikali, nafuatilia sana. Nafuatilia sana kwa sababu natamani kujua nchi yangu inaendeleaje, natamani kujua rais ajaye, natamani kujua rais aliyekuwepo, natamani kufahamu pia utulivu wa nchi, napenda sana kufahamu hicho kitu. Kwa hiyo kwa sababu ukuu niliopewa na uzuri wake nikapewa mamlaka pia ya kuona. Mimi nikisema kwamba naona inamaanisha kwamba kwa mfano leo naweza nikalala, nalala na wazo lako, labda leo nataka niwaangalie Afrimax ndani ya miaka 2 au ndani ya miezi 6 watakuwaje. Kwa nikilala na wazo lako najua Afrimax ndani ya miezi 6 akaunti yao itakuwa iko chini sana, itaenda juu sana. Labda nikwambie kitu kimoja. Hapa Tanzania kati ya media tatu kuna media moja itakuwa kubwa sana. Muda sio mrefu itakuwa kubwa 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 kuliko hata unavyojua wewe. Na kuna nchi jirani itakuja itawekeza kwenye media hiyo. Kwenye media hizo kuna media tatu ambazo watu wanazitaka kuja kuweka ubia, yani kuja kuwekeza pale kwenye hiyo media, kati ya media tatu.
Watu wako chini wanafikiria nchi jirani. Hilo swala nimeliona na litatokea very soon, ili kuwaonyesha watu kwamba mimi ni nani na mimi kweli naona na mimi nafahamu. Sio, umeelewa? Ya, siwezi nikasema kwamba ni media gani, kwa sababu hapa siko kwa ajili ya promo ya kutangaza kitu fulani. Kati ya hizo media tatu kuna moja itakuwa kubwa ambayo ndio itakuwa tazamo letu nchini kote. Tutakuwa tegemezi ambao hata likirusha habari tutakuwa tunafuata na tunaamini hizi habari ni za kweli, kwa sababu ni media ambayo hata serikali ndio itakuwa inaangalia sana huko kuliko hata media ya serikali. Ni media kubwa ambayo itaangaliwa nchini mpaka kwenye nchi za wenzetu jirani watakuwa wanaifuatilia media, kwa sababu itakuwa inatoa habari kubwa sana. Muda sio mrefu hilo swala litatokea. Lakini pia Watanzania wananiforce niishi kwenye maisha haya, lakini mimi sikupenda niishi kwenye maisha haya. Nilikuwa napenda sana kuishi kwenye maisha yangu ya ugumu, lakini nikiwa najua mimi ni nani. Kwa watanifanya ni wanyang'anye mijengo yangu wale watu ambao wanaoishi, ili niendelee kuishi kama kawaida, na watanifanya nijifiche ili wasinione, wakati ngali nimeshazoea kuzunguka na watu, kufurahi na watu, kucheka na watu. Kwa wananilimit kunifanya niishi kibosi, niishi kitajiri, wakati ngali mimi sikujiandaa kuishi kwa hivyo. Si umeelewa? Nyinyi kunifahamu labda hamjafahamu. Nyinyi mnajua tu kwa ufupi. Yule mama aliyowaleta kwangu, mama yake alikujaga kwa babu yangu, alitibiwa na akapona. Alikuwa ana tatizo la uzazi. Baada ya hapo yule mama alivyoondoka akafariki, lakini akawa ameshamzaa huyu mama ambaye mliomleta nyinyi.
Okay.
Kipindi hicho mimi sipo, story inavyosema, yani baada yeye alivyokuja kuniambia, baadaye wajomba zake na mama zake wakubwa wakamwona yeye ugonjwa akaupata wa kutokupata uzazi. Ndipo alipo yule mama kuja kwangu kwenda Bagamoyo kuambiwa, bwana huyu mzee alishafariki muda mrefu, lakini yuko kijana wake yuko mjini. Watu walinitafuta ndo wakanipata. Yule mama kweli alikuja, nikamsaidia kwa sababu nilimuona kweli ana shida, alitoka mbali. Na sasa hivi ana mtoto. Ana mtoto. Sio, umeelewa? Ana mtoto sasa hivi anaitwa mama. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana akaja kwangu, na baada ya pale ndo akakutana na nyinyi, na nyinyi ndo mkaja kwangu. Mimi ndo chanzo cha kujulikana. Lakini mimi nilikuwa naishi kama mpelelezi, nilikuwa naishi kama, yani si niseme kama nani. Sipendi mimi maisha ya kujulikana. Si umeelewa? Nikwambie kitu kimoja.
Ongeza sauti kidogo.
Nikwambie kitu kimoja ambacho kitawasaidia, na niombe pia, kwa sababu niko kwa ajili ya kusaidia. Ila nitasaidiaje jamii? Sitaki nikusaidie wewe au nimsaidie wewe. Nataka nisaidie wengi. Wanasema kwamba tembo zinapogombana polini, zinazoumia ni nyasi. Kwa tunapoona nchi yetu inayumba, tunaoumia ni nani? Ni wananchi. Lazima tushirikiane, watumishi wa dini, watu kama sisi tuliopewa wadhifa, tusaidiane kwa dua, tumsaidie rais ili mradi apate wepesi wa kuongoza nchi vizuri. Sio tukae tu tumwangalie yeye kwa sababu yeye rais afanye tu afanye tu. Hapana, haiko hivyo. Itakuwa tunakosea sana. Sasa kuna maana gani ya kuwa na machifu nchini? Kuna maana gani ya kuwa na mashehe? Kuna maana gani ya kuwa na wachungaji nchini? Ingali tukiona kwamba mama huu ni muda wake wa kumsupport. Kwanza inabidi tujivunie. Katika maisha hakuna mtu kama mama. Mama ni kitu kikubwa sana. Lazima tumsupport kwa kila jambo. Si umeelewa? Hii nchi sasa hivi ina mambo mengi na vitu vingi. Labda nikwambie kitu kimoja, nimeahidi kusaidia na nitasaidia. Na situsaidia kwa mtu mmoja. Nitaomba tu serikali yangu inipe nafasi moja ya kutembelea baadhi ya hospitali, kwenda kukutana na wagonjwa, kuwapelekea chochote ambacho nilichojaliwa. Si umeelewa? Naomba serikali yangu inipe fursa ya kutembelea mahospitali. Nitazunguka na ahidi, nitazunguka mahospitali ya Tanzania yote. Nitatoa kile ambacho nilicho nacho. Si umeelewa? Haijalishi nitatoa nini. Nikisema nitasaidia, msiangalie pesa. Mimi naweza nikasaidia chochote ambacho naona mtu kikamfanya akainuka pale alipokuwa.
Yeah, okay.
Si umeelewa?
Sawa sawa.
Najua mimi nitasaidia nini. Kwa hiyo nitaiomba serikali yangu nipewe nafasi. Pia kuna kitu kingine ambacho nilichokiona tunakuja kwenye swala la hichi kipindi. Naomba sana. Swala nililoliona nataka lije kuwa hivyo. Sitaki ije kuwa story. Naipenda Tanzania mpya. So umeelewa? Kitu ambacho nilichokiona 2025, 2025 tunakuja kuweka historia Tanzania ambayo haijawahi kutokea. Naongea vitu ambavyo vinaenda kutokea, uchukui miaka mingi, uchukui muda mrefu. Mimi naongea kitu ambacho nilichokiona muda ambao yaani ndani ya muda mfupi, ili kuonyesha watu mimi ni nani. So umeelewa? Nataka niaminishe wale watu ambao walikuwa wanajua labda mimi na fake maisha. Kuna watu na akili zao walikuwa wanajua mimi nafanya hii kama trending ili mradi mimi niende, eti wenyewe wanasema kwa sababu eti niende mjini, nisikike, nionekane, nitoe nyimbo. Mimi habari ya wimbo nimeshaachana. Mimi siimbi sasa hivi. Nimeamua kusaidia. 2025 tunakuja kuweka historia. Historia ya nini?
Historia gani?
Historia kubwa sana, kwa sababu Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa Tanzania. Kwanza kauli mbiu ya sasa hivi, mama nenda kazini. Kauli mbiu mama nenda kazini. Mama anaingia kazini rasmi. Alikuwa bado hayuko kazini. Tanzania mpya mimi nimeshaiona, nataka Watanzania wenzangu pia naye waione. Natamani Mungu aniweke uzima, kwa sababu mimi ni binadamu pia namtegemea Mungu. So umeelewa? Kwa hiyo naomba Mungu aniweke uzima niione Tanzania mpya kama nilivyoiona, na wananchi wenzangu pia naye waione. Sasa mama anaenda kuingia kazini na anashinda kwa kishindo kikubwa ambaye Tanzania haijawahi kutokea kwa rais yoyote ambaye aliyoingia madarakani. Kwanza tujivunie rais wa kike. Tujivunie rais ambaye alikuwa hajategemea kupata urais, lakini mwisho wa siku bahati mbaya au kwa bahati nzuri rais akatuacha, ambaye alikuwa anatuongoza vizuri, akatuacha, ametangulia mbele za haki. Lakini pia aliyemwachia madaraka akiwa bado hakujipanga, lakini mpaka leo Tanzania iko vizuri. Si umeelewa? Ni mwanamke gani ambaye anaweza kuipeleka nchi mpaka saizi ikawa na usalama? Asilimia ya Watanzania wengi tunaafektiwa na ubongo kwa sababu tunawaza pesa kuliko amani. Kitu cha kwanza kwenye nchi ni amani. Bila ya amani pesa hazitumiki mzee. Sasa hivi toka ingie bi mkubwa, toka ingie mama, angalia amani ipo hamna?
Ipo ya kutosha tu
Hakuna kitu chochote maafa aliyotokea makubwa kwamba mama akakimbia nchi yake, kwamba kuna maafa fulani, kuna mgomo umetokea.
kabisa.
Ipo. Mimi naona mzee kuliko hata mnavyoona nyinyi. Msinione mjinga kulala kwenye jeneza mzee. Mimi naona kuliko mnavyoona nyinyi. Nataka niwadhihirishie kama kweli mimi naona. 2025 hakuna mjiji, hakuna kijiji wala mji wala mtaa mama anashinda kwa kishindo. Mimi nipo. Asiposhinda kwa kishindo na kuweka historia, babu la Bagamoyo linaondoka mbele, yani linaondoka kwenye hii dunia. Hiyo kitu nimeiona na nawaambia. Sisemi kama kwa sababu eti sio kuna kampeni, sisemi kwa sababu kuna, mimi sina shida. Mimi naishi maisha yangu. Nilikuwa na maisha mazuri na naishi maisha ya kawaida. Sio, umeelewa? Na ndio maana nikasema nataka kusaidia ili nionyeshe kwamba mimi ni nani. So, sasa nimeamua kujiweka zaidi. Leo nafungua kitabu. Nataka niwasomee Watanzania wenzangu. Kuna watu wanajiuliza wanasema labda mimi labda Mkongo, mimi sio Nigeria. Na ndio maana nikawaambia wazee wakaniwekea bendera ya Tanzania kuheshimisha nchi yangu. Si umeelewa? Mimi ni kijana mdogo lakini nafuatilia mambo mengi kuliko watu wanavyojua. Hususa kuna watu wanawadharau watu, wanawachukulia kawaida, kumbe hao watu ndio wanawafanya wanawaringia kwenye nchi yao. Nitasaidia wananchi wote, haijalishi wanaonisema vizuri na wanaonisema vibaya, wote ni ndugu zangu na wote natakiwa wasaidiwe. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ninapozungumza kuna Tanzania mpya inakuja kubwa, na muda sio mrefu kuna vitu vizito ambavyo vinakuja kutokea. Hilo naomba muamini wa Tanzania, mimi nipo na nyinyi pamoja na nimeahidi kusaidia. Nimepokea simu nyingi za mahospitali mbalimbali. Kuna mtu mmoja alicomment, lakini mimi naona kama alicomment vizuri, japokuwa alizungumza vitu ambavyo naona kama aliwapa watu challenge. Alizungumza kwamba huyu tunamfahamu anaitwa Muskis Furniture, akatuma digital platform zangu pale, kweli watu ndo waandishi wa habari wakazama kwenye akaunti yangu kuchukua namba na kuanza kunitafuta. Yule jamaa naona alifanya kitu kizuri, watu wanasema tunamfahamu, ni kweli wananifahamu. Ila sasa kama wanataka wasinione, uwezo wa kupotea pia nao ninao. So umenielewa?
Ndio.
Yaani maisha ambayo wanaotaka wao niishi, mimi naweza nikaishi na bila kupata tabu wala kuwaza, kwa sababu uwezo upo.
So umenielewa? Kwa hiyo watu wengi walinitafuta kupitia huyu mtu. Mimi nasoma sana comment. Mara ya kwa mimi ni mtu wa kusoma sana comment.
Okay.
Wakati nyinyi mlivyoposti ile interview, mimi nilikuwa sikufahamu. Alafu mimi ni mvivu sana kuingia sana mtandaoni. Kuna muda naweza nikazima hata data mwezi mmoja nisiingie mtandaoni. Naamua tu kwa sababu nakataa fujo, yani kwamba zile kuna mbeo, oh mzee tusaidie. Mimi sio mganga. Uwezo ukanipigia simu ukaniambia nikusaidie. Mimi sio mganga, mimi sio Mungu. Nilisema nitasaidia wote. Najua mimi sehemu gani za kugusa ili wewe ikukute ile huduma ya kukusaidia. Nitafanya tu wazi kila mkoa kwa mkoa, lakini pia sitoiacha nyumbani kwangu Bagamoyo, kwa sababu Bagamoyo ndio nyumbani na ndio inanibeba na ndio imenifanya mimi, imenipa ukuu na uchifu. Siwezi kujiita chief kama sio chief, siwezi kujiita babu la Bagamoyo kama sio babu la Bagamoyo. Nikwambie kitu kimoja katika maisha ambayo sijaribiwi kupigwa chuma. Nikisema kupigwa chuma unanielewa? Lakini
Bado sijakuelewa.
yani nikisema kwamba unajua binadamu ili umferishe inatakiwa umpige jini. Yani kwa hiyo usije ukakaa labda ukaunga kabineti tumtesti babu la Bagamoyo tumwangalie kama kweli ni mzee. Yani mimi nageuza chuma. Yani ukikileta kinakurudia na kikurudia unapotea. Kwa kikubwa tu ni kuishi kwa amani.
Na ilishawahi kuwatokea watu labda ambao walitaka kujaribu alafu wakafeli?
Chifu, nikwambie kitu kimoja, mimi nikilala kwenye lile jeneza naona kila kitu. Si umenielewa? Kuna watu wanajiuliza eti kwamba analalaje. Mimi huwa nasoma sana comment ujue. Wanajiuliza analalaje eti kuna joto. Ile dunia nyingine. Yaani ile dunia ni nyingine kuliko hata dunia hii ambayo tunayoishi. Laiti kama wewe ungejaribu kulala mule kwenye lile jeneza, ndio ungeona ile ni dunia gani. Mule hakuna joto. Joto utaliona wewe ambaye wewe kama utataka kuakti maisha ndio utaliona joto. Mimi sioni joto. Kama sasa hivi tunalala wawili, sio peke yangu tena.
Okay.
Ya, sio peke yangu tena. Sasa hivi na mke nimeamua ya
Na haikusumbui kulala wawili?
inanisumbuaje? Chifu, ile ni dunia nyingine, achana nayo kabisa. Mimi naishi kwenye dunia mbili. Ile ni dunia nyingine. Wewe light kama ukionja kulala pale utatamani kila siku ulale. Kwanza kuna baadhi ya vitu wewe unaviona, unajua, unaelewa mtu nifanye nini, nisaidie wapi, nifanye kitu gani. Cha kwanza, mimi kuongea hivi najiamini. Kama wewe kweli unajiamini, koroga vitu vyako, tuma chombo. Yaani hiyo ni serious. Na hiyo moja mbili, itafikia muda hakuna event yoyote ambayo itafanyika kwenye mji wangu wa Bagamoyo pasipo ridhaa yangu.
Okay.
Haijalishi uwe nani, lazima ufike pale utoe taarifa. Nipate mimi kama chifu, nitapata taarifa, mwisho wa siku nitaruhusu, kwa sababu ndio mwenye mji wangu.
Bagamoyo.
Wakuu wenyewe washanipa utawala, si umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa tu ni kuishi kwa amani, kwa sababu wote ni Watanzania. Heshima ndo kitu kikubwa. Yeah.
Okay. Sasa tungehamia kwenye upande wa jeneza. Kuna watu ambao hawajakusikia mara ya kwanza, hawajajua faida za jeneza ambalo wewe unalala mule. Sasa hivi tena unalala na mke wako. Unaweza ukawaelezea tu kwa kifupi faida za jeneza ambalo uko nalo wewe ni zipi labda?
Kwanza niseme kitu kimoja, ndugu mwandishi, naomba nianzie kati. Si umenielewa? Asilimia ya watu wengi wa Tanzania kuishi na jeneza kwenye nyumba yako, watu wanajua ni uchawi. Kwa lugha za kawaida wanasema eti kwamba wewe unajichulia, unaweza ukafa. Wengine wanasema wewe ni Freemason. Hicho kitu hakuna. Yaani jeneza limebadilishwa muundo wa kabati. Si umenielewa? Lile jeneza ni kitu cha kawaida sana, na ndio maana watu wanaliita sanduku. Jeneza ni kitu cha kawaida, sio kitu cha kutisha, ila limebadilishwa matumizi. Lile jeneza ukilinyanyua, ukiliweka zile ngazi ngazi zake, mafundi wanaita partition, unaweza ukaweka vyombo na ukafungua milango ile na ukatoa chupa za chai ukamimina ukanywa. Si umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo jeneza ni kitu cha kawaida, ila tunageuza matumizi. Watu wanazikia, mimi nalalia. Si umenielewa? Na sio nalalia kwamba nimeamua nilalie eti kwamba nilale tu. Mzee, mimi sitafuti, yani sitafuti trending mtandaoni.
Hii ni real maisha yangu mimi, real life. So umeelewa? Nimepigiwa na waandishi wa habari wengi sana, lakini wote ni mwakula sound. Subiri, nimesafiri, subiri nitakupigia. Wanajua na wakiona hii wataona. Ila kwa sasa hivi nitazungumza nao. Nitazungumza nao. Nitaandaa nyumba ambayo wakuzungumza nayo, nyumba yangu nyingine mpya inaisha karibuni hapo, very soon. Kwa hiyo nitazungumza nao. Sio kila nyumba unaweza ukazungumza na waandishi wa habari wa Tanzania wako wengi mzee. Sio, umeelewa? Wako wengi. Ukisema niwapigie simu hapa watajazana nyumba kama inauzwa. Ndio watu watajua Babu la Bagamoyo anaishi hapa. Kwa hiyo hivi vitu vinaenda taratibu. Ningetaka trending ningewapigia simu. Njooni, njooni. Sasa hizi ningekuwa nimesha trend.
Ni kweli.
Mimi sitaki ustaa, mimi nauchukia ustaa. Sitaki kujulikana. Mimi ningetaka kujulikana, ningejulikana muda mrefu sana. Lakini sitaki hivyo vitu. Nakumbuka kipindi nafanya mziki huko nyuma, kuna media fulani nilienda, waliniuliza naitwa nani, nikasema Babu la Bagamoyo. Wakasema tunaomba utuambie kwa nini Babu la Bagamoyo, lakini nilikuwa nakopesha kopesha maneno. Lakini sasa hivi sasa ukweli ni huo. Si umeelewa? Mimi sipendi ustaa na siutaki, kwa sababu mastaa wengi wanaishi kwa shida. Unashindwa hata kutembea na mguu. Si umeelewa? Unalinda brand yako eti kwa sababu wewe star hutaki kutembea na mguu. Wewe ni nani? Tembea tu na mguu. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi napenda niishi maisha ya kawaida japokuwa ninacho. Nikisema niishi maisha hayo siwezi kuonana na wewe, huwezi kunielezea shida zako, siwezi nikakusaidia.
Ningependa uniambie sasa faida za jeneza sasa kwa watu ambao hawazifahamu. Ungetutajia kwa mtiririko.
Kwanza naomba niseme kitu kimoja. Kwanza naomba walizoee Babu la Bagamoyo kulala kwenye jeneza, kwanza naomba wazoee. Hayo ni maisha yangu, hayawezi kubadilika. Na siku zote ukiona mtu yoyote anakusema vibaya kwa kitu ambacho wewe kinakuletea manufaa kwenye maisha yako, mzee, kama una bastola wewe mfumue ubongo, sio mtu mzuri. Wewe sio mtu mzuri. Yaani alishindwa tu kuua jini 47 likakutoa ubongo. So umeelewa? Lakini kwamba ukiona mtu anazungumza swala kwamba wewe anaishi kwenye jeneza aache, kuna watu wananikaribisha makanisani, watu wananikaribisha misikitini, wanasema sio ni ukoke, sio nini. Nikwambie kuna wachungaji hapa nchini kwetu na wajua vizuri na wafahamu vilivyo, na anajua wamefanya nini, pawa wametoa wapi, lakini sitaki kuwasema ni wakina nani. Kikubwa tu muamini Mungu. Wewe unapokwenda muamini Mungu. Kwa usiniseme mimi kwa sababu nalala kwenye jeneza ukajiona wewe ni mwema kwa sababu unakwenda kwenye nyumba za ibada. Huwezi jua mtu anatumia nini. Yaani kila mtu, usione watu wanaishi na pesa mzee, pesa zina mambo mengi. Eti kwa sababu mimi nalala kwenye jeneza na pesa nyingi, kwa nini nalala kwenye jeneza? Huwezi kujua vitu vyangu.
Okay.
Unataka nilale wapi? Baharini? Nilale wapi? Mimi na uwezo kuishi kokote, lakini sitaki niishi hivyo. Ila kwa sababu wananilazimisha, sasa nitapotea wasinione, ili niishi hayo maisha ambayo wanataka.
Okay.
Yeah.
Ni wangapi ambao walishawahi kulala kwenye jeneza wakapata manufaa labda?
Labda nikwambie kitu kimoja, ndio maana bado niko kwenye kusema kwamba siko kwa ajili ya matangazo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwamba nikisema kwamba kuna 5, 6 au 8, 10 kwamba walifanikiwa kwa sababu ya kwangu, mimi sio Mungu, alafu mimi sio mganga, ila mimi nilitaka kusaidia. Yaani mimi nimejitolea mwenyewe kusaidia na nataka nisaidie watu kwa wingi. Ndio maana nilisema kwamba kila mbunge mwenye jimbo lake, sawa, nikikaa pale mimi najua kitu gani ambacho nafanya, kuwapatia power na nguvu ya kwenda kufanya mahitaji mazuri kwenye majimbo yao, waongeze usamani mkubwa kwa wananchi wao. Mimi ndo nafahamu. Niliahidi nitasaidia na nitasaidia, na nimesema nitatembelea kila mahospitali kutoa kile ambacho nachotoa na nitatoa. Siku nikianza kufanya hicho kitu nitawaambia na nitawapigia simu waandishi wa habari wengine pia tutakuwa pamoja. Ila pia nitawaridhisha waandishi wa habari wengine, watakuja nyumbani kwangu, tutazungumza, watafahamu. Mimi si feki maisha, lile jeneza ni langu, sawa?
Okay.
Na hata nikimpa mtu hawezi akaishi nalo.
Kwa nini?
Ni la kwangu mimi. Wewe huwezi kulala mle. Yaani ukilala mle utaweweseka sana.
Unahisi akilala mtu tofauti na wewe bila ridhaa yako, kuna nini ambacho?
Sio bila ridhaa yangu. Kwanza ataliona wapi? Hata nikisema nikupeleke pale ndani nikufungulie uende uingie mle mzee, unaweza usiinuke. Kulala kwenye jeneza sio swala dogo, na ndio maana asilimia nyingi watu wanalani. Sasa usilani kitu ambacho ukijui. We ishi maisha ambayo uliyachagua. Kila mtu anachagua maisha ya kuishi. We ishi maisha uliyochagua na mimi naishi maisha niliyochagua. Kuna watu wanatamani kuwa kama mimi na kuna watu hawatamani kabisa kuwa kama mimi. Kwa kila mtu, na huwezi ukafanya kitu kikaridhisha watu wote.
Kweli.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu anachukulia kile kitu ambacho anachukulia yeye. Ila kikubwa mimi najua kitu gani nafanya. Yeah.
Okay, sasa tulipata ujumbe kwamba kwa sasa hivi uko na mwanamke unaishi naye, na interview au mahojiano ambayo tulifanya mwanzo, ulisema ulipata changamoto ya kupata mwanamke lakini akaja akaondoka kutokana na kwamba alishindwa kwenda sawa na masharti yako ya yeye kulala kwenye jeneza. Huyu wa sasa hivi ikoje? Umekutana naye vipi? Ilikuwaje mpaka ukaongea naye kuwa unampenda mpaka akakubalia? Unaweza ukatupa historia fupi juu ya mwanamke ambaye uko naye kwa sasa hivi?
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi, najua unatamani sana kuvijua vya ndani, ila vingine usitaki kuvijua, vinaweza vikakuaffect. Labda nikwambie kitu kimoja, baada ya kuituma ile interview nilipokea simu nyingi sana. Baada ya kuna mtu alikucomment akatoa digital platform zangu, watu wengi sana, wanawake wengi sana walinitafuta kwamba wako tayari kuolewa na mimi, lakini kumbe kuna wanawake walikuwa hawajanipenda mimi, ila walipenda mali zangu. Hizi mali unazoziona huwezi kufanya chochote. Yaani kama utanipenda kwa dhati, hizi mali zitakuwa zako, lakini kama utapenda mali huwezi kula. Kitu cha kwanza, masharti yangu ya kwanza, ndio maana nikasema kwamba siwezi kuishi na mwanamke bila kumuoa, kwa sababu mimi siongi pesa nikiwa kwenye haya maisha. Yaani kitu cha kwanza, ili uwe mke wangu, nikikukubali lazima tufanye kafara ya mnyama.
Okay.
Tutakapofanya kafara ya mnyama, na hiyo gharama unaitumia wewe, sio mimi. Unaitumia wewe kafara ya mnyama, tutakwenda kwa wazee, watafanya kafara ya mnyama. Baada ya hapo, ukishakubalika, mimi nitakuoa kwa gharama zangu. Nikishakuoa ndo utakuwa mke wangu. Si umeelewa? Lakini kama itatakiwa wewe unanitaka mimi kama mimi, ili mradi tu labda unahitaji pesa mzee, imeshindikana. Na ndio maana mwanamke wa huyu ni mwanamke wa saba. Amesikiliza kile ambacho nilichomwambia. Usimuone huyo mwanamke amefanya kafara kubwa sana.
Okay.
Wazee wamekunywa damu. Mimi nguvu zangu ni za mizimu. Mimi nilitakiwa nikabidhiwe uganga. Mimi siwezi kuwa mganga mzee. Mimi nataka niwe mtu ambaye anapendeza. Mganga hawezi kupendeza. Mimi lazima nipendeze. Kwa hiyo mizimu ndo inanisaidia mpaka sasa. Kwa hiyo inamaanisha alichinja mnyama, mizimu ikanywa, mpaka sasa hivi mke wangu niko naye, naishi naye.
Na siku ya kwanza yeye kulala kwenye jeneza ilikuwaje? At the first time yeye kuingia ndani ya jeneza ilikuwaje? Alikuambia kitu gani?
Unajua nikwambie kitu kimoja, hivi vitu ambavyo sasa hivi mimi naye kwanza nikaa ukijua ni mwili mmoja. Ninachokiona mimi ndicho anachokiona yeye. Na baadhi ya vitu vingi ambavyo naviona yeye ananilimit, ananiambia baba usifanye hivyo. Kuna vitu vingine utakuwa unaingia in deep sana kwenye mamlaka mengine. Kwa hiyo mimi naacha. So umeelewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ananikataza sana nisiseme, na kweli sitozungumza. Ila nitazungumza vitu ambavyo naona kabisa nikizungumza nitaweza kusaidia watu na watu watajua kweli Babu la Bagamoyo alisema na kweli vimetokea. Kuna vitu vingi sana siwezi kuzungumza, lakini kwa sababu niko na yeye kuna vingine ananilimit nisizungumze. Kwa hiyo mimi ninavyoviona na yeye ndivyo anavyoviona. Hata mimi leo nikifa yeye ataendeleza kuwa bibi la Bagamoyo. Si umeelewa?
Kwa hiyo yeye unampatia hilo jina la Bibi la Bagamoyo.
Lazima sasa babu la Bagamoyo si lazima aishi na bibi la Bagamoyo.
Okay.
Ya lazima nimpe mamlaka. Huwezi kumpiga chuma yule, ataishi maisha ya kawaida na huwezi kumpiga chuma. Na anaweza kuishi maisha yote. Kama unaweza, kama unajiona wewe na ni test uone, utapotea, utapotea. Acha na hizo mambo, acha kabisa.
Na kuna masharti gani ambayo yeye hatakiwi, kuna vitu gani ambavyo hatakiwi kuvifanya kutokana na lifestyle ambayo mnaishi?
Kitu cha kwanza, mke wangu atoki nje ya ndoa na hakuna mwanamume kumdanganya, kwa sababu hakuna mwanamume, kwa sababu mwanamke kitu cha kwanza kabisa, kwanza anajivunia kuwa na mwanamume anayejiamini. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mke wangu ana relax mpaka sasa hivi, anafurahi kuwa na mimi na ana enjoy maisha, anafanya anachotaka.
Na anaishi vizuri. Amenipenda mimi, hajapenda mali zangu. Wakati kabla tujafunga ndoa nikamwambia yale maisha uliyoyaona sitaki kuyaishi, nataka tuishi maisha ya kawaida, utaweza? Akanambia naweza. Mwanamke wa design gani? Mwanamke kitu cha kwanza anatamani mwanamume mwenye pesa. Ukishakuwa na pesa mwanamke hawezi kukuletea vurugu. Pesa ndo kila kitu. Pesa ndo ndugu wa kweli. Pesa ndio rafiki wa kweli. Sio, umeelewa? Kwa hiyo naamini hawezi kufanya vitu vingine tofauti. Ya, kikubwa tu awe na nidhamu.
Okay. Okay, sijui kama baada ya mazungumzo yetu mimi na wewe tunaweza tukapata nafasi hata kuongea naye maneno mawili matatu ili tuweze kufahamu na yeye amelichukuliaje hili swala.
Ya, nadhani hiyo kitu, unajua nilikwambia mke wangu sio mtu wa media, lakini nadhani hataweza kukataa. Nitajaribu kumwambia kwa sababu hana kitu ambacho anaweza akanipinga. Sio, umeelewa? Kwa sababu ananisikiliza na mimi namsikiliza. Tunapendana kiufupi. Ya, tunapendana, kwa hiyo nitazungumza naye, atazungumza kidogo, lakini hataweza kuzungumza sana. Kwa sababu wanawake hawana kitu kinaitwa kaba.
Okay, na
Sija kazungumza vitu vikubwa hapa tukaanza kukimbiana. Si mnaiona nyumba ilivyo kubwa hii? Kuna vitu humu mzee, na ndio maana nilisema kwamba sitaki kuongea na waandishi wa habari wa Tanzania kwa sababu waliniambia wanataka wapite kila kona. Kila kona kuna vyumba, nikifungua tutakimbizana hapa. Si umeelewa? Jua tu maisha ya jeneza yako vipi. Maisha ya jeneza ni maisha ambaye mimi yananifanya naona mbele, yananifanya naishi kwa kurelax. Si umeelewa? Naweza nikafanya chochote. Kwa usitake kujua kwamba tufungue vyumba vyote, tupite kwenye ule mjengo, upite huku, itakuwa affect.
Okay.
Nifate mimi, ulikute jeneza, unikute mimi, uulize maswali ya jeneza nikwambie. Ndugu zangu, niwaamini kitu kimoja. Kwenye haya maisha tunaenda kwa kujifunza. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Mimi najua kwenye hili pia kuna wengine ambao waliojifunza, na kuna wengine ambao pia wanaotamani, na kuna wengine pia waliochukizwa. Lakini wewe ambao uliochukizwa, tambua kwamba haya ni maisha ya binadamu ambaye anaishi. Kwa hiyo kama umechukizwa na hili swala, inamaanisha wewe uko tayari mimi kufa. Wakati ngali mimi nimejitolea kuwasaidia wote, inamaanisha kwamba niko tayari, nisipokusaidia wewe, nitasaidia ndugu yako aliyopo hospitali. Nisipokusaidia wewe, inamaanisha nikisema naenda kusaidia kwenye sehemu fulani, ile sehemu ikija ikisaidia hata kwenye jimbo lako, ni faida kubwa.
Ni kweli.
Si umenielewa? Ya, kwa sababu sio mpaka eti nifanye mimi kitu. Kwa hiyo mimi nikisema naenda kusaidia sehemu fulani, lazima jimbo lako litapata uafueni. Kwa hiyo wewe utakuwa umeshapata msaada mmoja mkubwa sana. Tatizo la wabongo, tunawaza pesa. Mambo kidogo kiwa magumu, unaanza lawama. Haitakiwi hivyo. Vijana tupambane, pesa zipo. Lakini sio hivyo ambavyo mnavyotaka nyinyi. Usilaumu tu, ukikosa leo unalaumu, ah bwana hivi na hivi na hivi. Alafu acheni lawama za kulaumu serikali, acheni lawama za kulaumu biashara zenu. Ni kumuomba Mungu, amini biashara unaoifanya, hicho kidogo ulicho nacho kitakuwa. Kikubwa tu kuwa na imani, kuwa na imani.
Okay, wewe na mke wako mna mpango wa kuzaa watoto wangapi?
Kiukweli mimi napenda kuwa mkweli. Mimi bwana napenda kutengeneza kiwanda. Mke wangu nataka nimfanye kama kiwanda. Mimi nataka niwe na watoto wengi. Mimi nataka niwe na ukoo wa babu la Bagamoyo. Kwa hiyo alafu isitoshe na mpango wa kufungua kampuni, biashara zangu sasa hivi nataka nizisimamishe kwanza, ni stop. And stop kidogo. Kuna baadhi ya biashara fulani nitaistop. Lakini kwa sababu ya kufungua kampuni, ikiwezekana mimi napenda masekretari wawe watoto wangu.
Okay.
Ya, kwa hiyo natamani kuwa na watoto wengi. Kuna watu hawana uzazi, wanatamani kupata watoto, na kuna watu kila siku wanatoa, kila siku wanatoa ujauzito, kila siku eneo kwa Mungu wanatoa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo nawashauri pia wasifanye hivyo, kwa sababu Mungu hujui amekupa vizazi vya kiasi gani. Na hakuna Mungu alichokifanya uzazi huwa hauna guarantee. Kila mtu ana kizazi, ila ukitoa vile vizazi Mungu ana stop. Na kuna wengine aliwanyima kwa niaba, sio kusudi. Na nilishasema hapo awali, hakuna kitu ambacho kinashindikana duniani hapa. Hapa duniani kila kitu kinawezekana. Sio, umeelewa?
Ndio.
Yaani kitu ambacho kinashindikana ni pumzi tu kuirudisha. Mungu akishakata uhai wake ndio imeisha. Na ndio maana hata mimi nasema mniombee. Haya niliyoongea hata leo nikifariki inamaanisha mimi mwenyewe pia sitoyaona, kuiona Tanzania mpya. Inamaanisha natamani pia niione Tanzania mpya niliyoiona ile, mkisema kweli babu la Bagamoyo ulisema.
Sitaki uniite Babu la Bagamoyo nipe ukubwa alafu baadaye vitu visitokee ukaona mimi nazungumza kitu ambacho kipo. So umeelewa? Na ndio maana nimesema kwamba waandishi wa habari msinifuate kwamba kwa sababu eti kuja kutaka habari, kwa sababu nimesema mimi natoa habari kuja kutaka kwamba kuhakikisha mimi naishije. Karibuni nyumbani, sasa hivi nimewaruhusu kwenye hekalu langu jipya, nitawaleta, tutazungumza. So umeelewa? Mnachokitaka nyinyi kwamba mlikuwa mnadhani mnafikiria kwamba mimi labda nataka kutrend. Mimi sina shida kutrend. Ningewapigia simu mngekuja na tungezungumza. Lakini sikutaka kuwapigia simu, namba zao nazo sijawapigia. Na wenyewe wanajua nilivyowazungusha. Lakini sasa hivi nimewaruhusu, karibuni tutazungumza.
Okay.
Yeah.
Mke wako anapenda sana sana vitu gani?
Mke wangu kitu cha kwanza anapenda sana furaha. Yaani furaha ni moja ya chakula chake ya moyo. Anapenda sana furaha, muda wote anapenda kuenjoy, kufurahi, lakini kikubwa aliniahidi anahitaji mtoto. Aliniambia anahitaji mtoto. Kwa hiyo nikamwambia hivyo ni vitu ambavyo vya kumwomba Mungu na hakuna kitu ambacho kinashindikana. Ya hii nyumba ile hekalu inatakiwa watoto wanazunguka zunguka hapa, kuvunja vunja vikombe. Kwa wazunguke, ni kwao. Ni kwao. Nataka waishi vizuri. Tulitafuta kwa sababu yao. Ya, ndio.
Okay. Bado haukutuambia kuwa mke wako ulikutana naye wapi.
Mke wangu nimemtoa mbali, ni mtu wa mbali sana. Ni mwanamke ambaye mwenye hekima alafu anajiamini sana. Ogopa sana mwanamke ambaye mwenye uamuzi wa kuishi na mtu ambaye alishatangazwa kwenye mitandao kwamba analala kwenye jeneza.
Basi kwa kumalizia kabisa, ungeweza kutuambia neno lolote ambalo haukutuambia au swali ambalo hatukukuuliza.
Kitu kikubwa tu ambacho cha mwisho ninachokisema kwamba mke wangu tu atasema mwenyewe kwamba tumekutana vipi, yani mtu wa wapi, vitu kama hivyo. Kitu kikubwa ambacho ninachokiomba kupata nafasi kutembelea kwenye vituo tofauti kama hospitali au yatima, kupeleka kile ambacho mimi ndichojaliwa. Nia na madhumuni ilikusaidia na nimeahidi nitasaidia.
Hatukuishia kwa mwanaume peke yake, bali tulipata nafasi ya kuongea na mke wake. Na hapa tutajua mengi kuhusu maisha yao, ilikuwaje siku ya kwanza wakati anafatwa na Bwana Muslim, na ujasiri wa kulala kwenye jeneza aliupatia wapi, na watu wanamwongelea vipi juu ya uamuzi wake aliochukua kuamua kulala kwenye jeneza moja na mume wake. Kutana na Latifa Saidi, mrembo aliamua kulala kwenye jeneza na mume wake bila kujali maneno ya watu, na haya ndiyo maneno yake.
Habari yako?
Salama.
Kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi wangependa kukufahamu wewe majina yako kamili ni nani, ni mzawa wa wapi, na kwa sasa hivi pia unaishi wapi? Karibu.
Kwa majina naitwa Latifa Saidi, ni mzawa wa Kilwa na sasa hivi ni mkazi wa Dar es Salaam.
Okay, unafanya shughuli gani ambayo inakusaidia kujipatia kipato?
Kwa sasa hivi niko tu nyumbani, ila hapa suni tu nitakuwa nasimamia miradi ya mume wangu na biashara zake nyingine.
Okay. Kwa mara ya kwanza tulivyomtembelea Mr. alikuwa anaishi peke yake, na changamoto alikuwa anaipata ni kwamba wasichana ambao alikuwa akiwa nao, akiwapa utaratibu wake namna ya kuishi nao ni kwamba ni lazima walale kwenye jeneza, na wengi wao walikuwa wanashindwa. Tunataka kufahamu wewe uliweza vipi? Uliwezaje?
Sio kwamba siwezi kusema kwamba niliweza au niliwezaje. Unajua kwamba ni jambo kubwa na kitu kigumu pia, hata kwa msichana mwingine au mwanamke pia. Yote ni mapenzi niseme.
Kitu kama mapenzi yako ndio yamefanya ulale na kwenye jeneza.
Ndiyo, ndiyo.
Hauogopi?
Uoga ulikuwa mwanzo, ila baada ya kuishi naye nimezoea, yani nimezoea kabisa.
Okay, sawa. Basi tungependa kufahamu ulikutana naye vipi yani? Historia fupi tu juu yako wewe na yeye, namna mlivyokutana, mkaanza mahusiano mpaka mkafikia hatua hii ya kuwa wote.
Sisi tulikutana nyumbani kabisa Kilwa. Ilikuwa tu ni mgahawa karibu maeneo pale ya nyumbani, na yeye siku hiyo alikuja. Baada ya kukutana naye tukasalimiana, sababu tulikuwa hatufahamiani bado, mimi simfahamu wala naye pia hanifahamu. Tukakutana, tukaongea, tukabadilishana contact, tukaendelea kuwasiliana.
Okay.
Kwa Kwenye kuwasiliana mazoea yakaenda, mazoea yakaenda, ikafikia stage akani approach.
Okay.
Na mimi kutokana na mazoea ya, unajua mimi ni binadamu na mapenzi huwa ni mazoea. Kwa hiyo kuna kitu kwa kishajijenga kwangu, nikamkubalia na tukaanza mahusiano. Tukaendelea kuwasiliana, tukawasiliana, tukawasiliana. Hatukuwahi kufanya chochote sababu tunajua yuko mbali na mimi niko mbali. Yeah. Tukawasiliana, ikanibidi mimi nije Dar. Baada ya kuja Dar, kanipeleka mpaka kwake. Ila du nilipoingia sasa chumbani kwake, I say,
Ilikuwaje?
iliniwia ugumu sana. Sababu nilivyoingia hivi nilivyoona, nikaona jeneza. Unajua kwanza nilishtuka. Nikasema, "Ee Mungu wangu, kitu gani hichi?" Nilikimbia. Sasa kati natunga nikutana na dada yake kazi, kanambia vipi? Nikamwambia, mbona ndani kuna hivi na hivi? Ananiambia hamna. Mbona ni mambo ya kawaida, mimi sijui ashazoea kwamba ana muda naye wanaishi wote. Iliniwia ugumu, lakini baadaye nikaelewa na nikifikiria kwamba tushaanzisha mawasiliano, ukaribu, na tayari mimi nishampenda, nikawa sina jinsi kwa sababu ni mwanaume ambaye tayari nimeshamweka kwenye moyo. Nikakubaliana na yote.
Okay, sasa nyumbani kwenu wanafahamu kuwa wewe unalala kwenye jeneza?
Hapana kwa kweli.
Wafahamu.
Na walifahamu hiyo.
Baada ya hii video kuruka, kuna baadhi ya ndugu zako wanaweza wakaiona. Wewe unahisi watachukuliaje hili swala?
Ili swala ni kubwa kusema kweli na ni gumu pia. Na hata wazazi wangu pia au ndugu zangu wananiona mtu wa ajabu. Sinajua kitu kama hicho, sikia mtu kwamba analala kwenye jeneza. Jambo la ajabu sana.
Na siku ya kwanza ya kulala ilikuwaje? Siku ya kwanza kuingia kwenye jeneza kulala, wewe ulijisikiaje au ulionaje, ni ulifeel vipi yani?
Kwa siku ya kwanza nilikuwa naogopa. Yaani hata kulisogelea hivi ilikuwa shida kabisa. Lakini baada ya kuingia, ilinigiwia ugumu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lakini nikazoea na sasa hivi nimezoea na lala safi tu.
Kwa nikinukuu maneno yake anasema kwamba unapoingia ndani ya jeneza, unapolala, kuna baadhi ya vitu lazima uvione ambavyo watu wengine hawaoni kirahisi. Unaweza ukatudokezea hata vitu baadhi ambavyo unaviona ukiwa ndani ya jeneza?
Ni kweli nikilala mule tena yeye pia akilala kuwa kuna vitu tunaona. Lakini kuhusu kusema siwezi nikasema. Sababu hata yeye mwenyewe pia ameshanikataza kwamba nisiwe mambo yao nimwachie mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Unaonaje maisha ya mahusiano ya kwako wewe na yakoje? Ukiachilia mbali namna anavyoishi, unaonaje yani kwenye mahusiano kama mahusiano?
Ni mwanaume mzuri anayejua kujali, anajua thamani ya mwanamke, jinsi ya kuishi naye, kujua nini shida zangu, matatizo yangu, na ananisovia yote. Kwa hiyo ni mwanaume perfect ambaye hata sijawahi kumuona niseme. Ni mtu wa ajabu sana.
Okay. Hajawahi kuwa na mwanamke mwingine? Hujawahi kumkuta labda akichiti akifanyaje?
Sijawahi, na pia namwamini sana mume wangu.
Okay. Kwa kumalizia kabisa, kama kuna kitu chochote ambacho hatuja kuuliza ungependa utuambie, karibu. Chochote tu cha kumalizia, cha kuongea na watu ambao wanakutazama pale, unaweza ukaangalia kamera ukawaambia chochote tu.
Babu la Bagamoyo anaongea uhalisia na kile kitu ambacho anakiona. Na ni mtu ambaye ana maono, anaona kile cha mbeleni. Kwa sababu anachokiona yeye na mimi pia ninakiona. Na kikubwa ninachoweza kuambia watu kwamba waamini hichi kinachotokea na waamini kinachoongeleka, kwamba ni ukweli mtupu na hakuna uongo.
Na vipi watu ambao wanakusema wewe juu ya kuamua kuolewa na Babu la Bagamoyo na kulala kwenye jeneza? Kuna baadhi ya maneno ambayo yanatapakaa mtaani ambayo yanakuumiza labda.
Ya maneno yapo. Unajua binadamu ameumbiwa kuongea.
Wapo wengine wanasema kwamba nina tamaa za pesa, tamaa za mali, ndio maana zimenipelekea mpaka mimi kukubali hiyo issue. Na pia wengine wananichukulia mimi pia ni wale wale kwamba na mimi ni mshirikina, ila hamna ukweli ndani yake, ni mambo tu ya kawaida. Na unajua kwamba binadamu wameumbiwa kuongea. Wewe ni vitu vya kawaida, japokuwa inaniuma sana. Unajua binadamu huwezi kumzuia kuongea.
Basi sawa, asante.
Tumekuletea tulichotakiwa kukuletea, na wewe huenda ukawa na la kuongea. Kwa hiyo usiache kukomenti na sisi tujue una neno gani juu ya kisa hiki. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.